Matako kwa Kirundi.
Ni kwa Kirundi?
Kwa Kirundi ni mgongo.
Mgongo. Ah, kwa hiyo hujatukana mle.
Ah, sijatukana.
Oh my God. Jamani, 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 lakini umemuita. Sisi tunavyojua ni tusi lile.
Eh, nilimwambia mgongo.
Umemwambia mgongo.
Eh.
Yes, kila kitu kinaendelea kuishi vizuri sana. Tupo location kama unavyojua WIZZY GANG ameachia kitu kipya. Na kwenye hiyo kazi bwana, kuna mawe mengi sana yameweza kurushwa kwenye miti tofauti tofauti. So leo bwana tumeamua kumvuta mbele ya kamera za Mauzo Classic TV ili kwamba aweze kutujuza mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyajui bwana. Unajua WIZZY GANG amefanya mambo mengi sana, amefanya kazi nyingi sana. So imekuwa muda mrefu sana tujakutana na kupiga naye story. Mauzo Classic TV inaitwa Fizo Mtebwa, Mr Talent TZD, Fadhil Kmax. Unakuwa hujakosea sana.
Agacho.
Anaitwa WIZZY GANG.
Agacho.
Hilo jina la Bigoro kwanza lilikujaje hilo?
Ah, mwanangu Bigoro ni ng'ombe ambao nilipendaga sana utotoni yani.
Au sio?
Yeah.
Ni ng'ombe ile. Ndio kama ujiite Bigoro.
Eh.
Hapo ile ng'ombe ile kwa kihistoria ilikuwa ni ng'ombe ambayo ina nguvu sana.
Yeah.
So ukaamua wewe ujiite Bigoro.
Yeah.
Of course kazi bwana, kuna mawe humo ambayo yameweza kurushwa sehemu mbalimbali. Sasa tungetaka tujue leo ndo inakuwa mwisho kuongea vitu kama vile, au utaendelea kutupatupa mawe kwa watu wanaokuwekea midomo
Sema nini? Mimi nafanya mziki kadiri mashabiki wanavyo comment. Nitaendelea kama wakitaka.
wakitaka?
Yeah.
Kwa kuna watu wanakaa wana comment wanakuambia mwanangu kuna nini na nini, unachana.
Yeah.
Of course kuna hii nyimbo kama sijakosea, kuna watu umesikia ama wamesema umemtaja hadi mtu kabisa unamuita Matako. Jamani, ile imekaa vipi ile?
Ah, matako kwa Kirundi.
Ni kwa Kirundi?
Kwa Kirundi ni mgongo.
Mgongo. Ah, kwa hiyo hujatukana mle.
Ah, sijatukana.
Oh my God. Jamani, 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 lakini umemuita. Sisi tunavyojua ni tusi lile.
Eh, nilimwambia mgongo.
Umemwambia mgongo.
Eh.
Basi unaangalia kamera kidogo kule. Wewe umeambiwa mgongo sio ile ambayo tulikuwa tunajua, lakini kuna namna fulani kwamba nimesikia unawanyamazisha watu, kina nani wale?
Watu wanaotaka kunipanda kichwani yani.
Watu gani?
Ah, wote msanii wote ukinipanda kichwani lazima Yeah.
Unamnyoosha. Na ni wasanii kibao, lakini kuna hizi tetesi ambazo zinaendelea hapa katikati kuhusiana wewe na Nyambi. Hivi nini ambacho kinaendelea hapa?
Ah, mwanangu sema nini? Mimi hata sijui.
Lakini anakusema sema sana.
Eh, mwacha niseme. Ila tujuru ni Nyambe. Atabaki kuwa Nyambe pale pale. Yeah.
Na tunaona mziki unaendelea kukua hivi. Tangu umeanza kufanya fanya huu mziki ni mafanikio gani umeyapata?
Sema nini? Mafanikio kwenye mziki wangu unayaona mimi. Ila so niyatangaze public hapana.
Kuna namna fulani kwamba wewe umefanya mziki Soko Team na umemaliza, umetoka, umekuja huku moja kwa moja. Sasa tujue kama ni After All Brand au vipi?
Yeah, mimi nimeamua kupiga kazi peke yangu kwa sababu ningewajibu wote, maana vita napigwa vita sana sawa. Tungepiga After All Brand kwa niaba ya kujibu wenyewe, wangeona labda ni kundi.
Swali la mwisho, naona mko Bennett sana na Edwin na Bosi. Nini kinaendelea kati yenu nyewe watatu?
Edwin na bosi. Bosi sasa ametoka Marekani amekuja kunitafuta mimi.
Amekutafuta wewe, lakini Edwin amekuwa kama mkia.
Ana so mkia.
Anawafuatafuata.
Edwin ni dada yangu kwanza.
Edwin dada yako.
Yeah.
Hapo anaenda na wewe kidada dada, si ndio?
Sasa ni dada kwanza ni dada yangu, amekuja kunipush. Na kwenye kazi lazima ataonekana.
Kila muda mnakutana. Oya, wapo location ya washikaji kama unavyoweza kuona director anamsumbua. Tutaendelea kupiga mastori baadaye, au sio? Haina noma sana. Naitwa Fadhil Kmax, Fizo Mtebwa, Mr Talent TZ.